Niko na Hamisa Mobetto. Nataka nifahamu Hamisa, wewe ni moja kati ya watu ambao umepokea mwaliko kutoka kwa Wema Sepetu. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe ufike hapa? Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wamevizungumzia Wema ni kwamba wengi wamealikwa lakini hawajatokea, wachache ndo wametokea. Sasa wewe mwaliko wakati anakupa ulikuchukulia vipi?
Kwa sababu mimi na yeye tuna maelewano mazuri. Ni watu ambao tunaongea, ni watu naweza nikasema wa karibu. Kwa hiyo sikuona why not. You understand? Sikuona kwa nini. Kwa hiyo yeah, it's good. Ni jambo la heri pia.
Sasa hivi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaona watu maarufu kama wewe huwa kuna maisha yanabadilika. Kitu gani ambacho kimebadilika sana kwako kwenye mwezi huu wa Ramadhani?
Sio yani sio, hakuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu vingine vingi wapo, yani vingi tu huwa vinafanyika whether kuna Ramadhan ama hakuna Ramadhan, kama kuswali na vitu vingine. So maybe tu nini, maybe mavazi I guess, kwa sababu yani sawa, mimi mavazi yangu asilimia nyingi, watu wengi ambao wa social media huwaga hawafahamu ni kwamba huwaga navaa, najistiri sana, lakini social media sionyeshi hiyo part. So yeah, so I guess that's the biggest thing, yani ilotokea ni mavazi.
Mavazi tu.
Yeah, kwa sababu vitu vingine labda na futari, lakini pia futari tunapiga kwetu tunakula. Kwa hiyo yani yeah, yani kwa sababu vitu vingine vyote mimi personally huwa navifanya whether kuna Ramadhani au hakuna. Yes.
Kitu cha mwisho ambacho unatamani kuambia, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi kama Clouds tuna kampeni ya ambayo tunasema tuwe na moyo wa mawingu, na tukiona mtu amefanya kitu kama hiki cha kujitolea kufuturisha, wewe kama Hamisa Mobetto anakutazama watu wengi, unawaambia nini vijana wenzako ambao wanakutazama?
Tuendelee tu kufanya tu matendo mema, tuendelee kushikamana, tuendelee kujumuika kama hivi. Tuendelee yani hivyo, tuendelee tu kufanya good deeds kwa sababu Ramadhani itakuja na Ramadhani itaondoka mpaka tena mwakani. Kwa hiyo isifanye kwamba Ramadhani ikawa ndo mwisho wa mtu kutenda mema, you understand? Kwa hiyo tuendelee tu kufanya mambo mema whether kuna Ramadhani whether hakuna. Yeah.